Timu sasa saa 7:05. Leo mgeni wetu ni Denno. Denno the artist. Mimi umesikia hiyo wenge? Denno the artist. The R is silent. Anyway, Denno the artist, mwimbaji, aliweza kumshirikisha Daddy Owen kwa wimbo ambao kwa kweli uliweza kumfuatia umaarufu mkubwa sana. Denno, hebu imba kidogo watu wakutambue.
Wakati Mungu aliniumba, alipanga mpango wake kwamba mimi niwe jinsi nilivyo.
Mbona?
Mbona, mbona, mbona.
Oh, hakuna hiyo mbona yangu.
Iko tu mahali, iko tu mahali fulani, iko tu.
Mbona yangu iwezi. Okay, you won't rubbish the mbona. Anyway, karibu sana Denno.
Iko tu sawa. Asante.
Siku nyingi, miaka mingapi baada ya kuonana?
Miaka, I think tulikuwa na wewe last year.
Kabla kuonana, mara mwisho umekuona ilikuwa nini? Last year, eh?
Tulikuwa na wewe last year.
Okay.
Eh.
Oh, okay. Na kwani uko kwa intermittent fasting? Naona umepunguza weight kidogo.
Ah, kidogo kidogo, nini, mazoezi hapa na pale.
Okay.
Eh.
Wow. Leo wewe sio mtu ambaye nataka kukuhoji sana.
Mimi najua leo mimi nimezindikisha mtu.
Nitakuweka pembeni kidogo lakini utakuja baadaye.
Ni sawa, ni sawa Masawe.
Nataka kumhoji zaidi ni mke wako.
Sawa tu.
Okay. Faith,
Nalia.
Yes.
karibu sana Faith Naliaka.
Yeah.
Asante sana.
Hauna jina la mume wako. Unajua sisi tukiolewa lazima turushe jina la wazee.
Ni Faith Karanja.
Faith Karanja. Wewe wengi wanakutambua kama Faith Karanja.
Eh, yeah.
Karibu sana kwenye kipindi. Safari yako ya kwanza kuhojiwa kwenye redio?
Asante sana. Mara ya pili nafikiri ya.
Okay. Okay.
Eh,
Safi. Karibu sana kwa Bustani.
asante sana.
Wow.
Eh.
Mlipatana wapi na Denno? Ulimuona wapi?
Denno tulipatana church.
Mhm.
Nilikuwa best friend wa kazini yake.
Okay.
So alikuwa amekuja kanisani kuona kazini yake.
Mhm.
Sasa hapo ndio tulipatana.
Okay.
Eh, eh.
Wow. Was it love at first sight? Ulimuona ukampenda pap ama ilikuchukua muda?
Not really, it wasn't love at first sight, but it was a friendship that grew.
Mhm. Mm. You and him.
Ilikuwa, yeah, ilikuwa, si nakwambia nilikuwa best friend ya kazini yake ambaye anaitwa Sally.
Okay. Mhm. Okay.
Saa tulikuwa tunashinda pamoja na Sally, and so na yeye pia alikuwa anapenda kusocialize sana na Sally.
Mm.
So he would come over to visit Sally, na hapo ndipo tulikutania, and then we started becoming friends little by little, ndio
Okay. Mhm. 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 Mm. Mm.
ikakuwa marriage.
Oh, wow.
Yeah.
Okay. Denno hana uwezo wa kuona.
Mm.
Ndio.
Okay. Na mara nyingi najua watu wengi labda walikuuliza inakuwaje, wazazi wako ilikuwaje, je, ulipata maswali kama hayo, marafiki zako pia uliweza kupata maswali kama hayo?
Yeah. Ni kweli.
How old are you, Faith?
Right now I am 20, 20, yeah.
That one. 20 something.
20 something.
Tuiachie hapo. It's okay, even me I'm 20 something on air.
Yeah.
Ehe. Kwa ground ni different.
Kwa vitu kwa ground ni tofauti.
Ehe.
Yeah.
Yeah.
So hiyo challenge ya kuulizwa maswali mbona nikamkubali Denno ilikuwa sana, more especially kwa upande wa familia yangu, but not really my direct mom.
Jinsi alivyo. Yeah. Mm. Mm.
My direct mom alikuwa ameaccept vizuri tena sana, and we have her blessing even right now, even though she's passed on.
Okay. Mhm. Mhm. Okay. Okay.
But I have several people in my family, kama auntie yangu alikuwa na shauku sana, alikuwa anashangaa mbona nifanye such a decision.
Mhm. Mm. Okay.
But ile approval ambayo nilikuwa nayo mimi mwenyewe na the go ahead that I had from my spiritual background ndio ilinipatia ability ya ku carry on with getting married to him.
Yeah. Okay. Okay.
Yeah.
So unasema watu wako kwa familia walikuwa hawataki kabisa.
Kunao si wote.
Babako?
Babangu pia ni late.
Okay.
So hakuwepo.
Aliaga kabla wewe kuolewa?
Yeah, hakuwepo wakati huo.
Okay. Dada zako, ndugu zako, marafiki zako ilikuwaje?
Okay, kwa madada zangu haikukuwa ngumu sana, sababu wote walikuwa wanamjua Denno hata kabla yangu.
Mm. Mhm. Okay.
Walikuwa wanamjua yeye ni a Kenyan celebrity.
Mm, mhm. Okay.
So they didn't have difficulties accepting him.
I tell you. Okay.
But kuna wale, unaona wale wakubwa kwa familia ambao ndio walikuwa na shauku kidogo.
Mm. Okay. The aunties and the uncles ambao hata pengine hawakuwa kwa maisha yako ukikua.
Exactly.
You know, they want to make the decisions when you want to get married. I know these people. I tell you, when love is there, it conquers all.
True.
Beautiful love story. Leo ni mapenzi tu kwenye kipindi. Okay, twende hapo kwa millions.
Sizungumzie sana lakini ilikuwa.
Yaani mpaka umepunguza sauti yako jamani. Mundu wa nyoba, mundu wa nyoba.
Massawe.
Denno, yani umepunguza sauti hapo kwa millions.
Could that be a story for another day?
But you got your millions. It is your
The song got the 2 million.
wow.
Yeah.
Not views, cash money. Cash money. Cash money.
Cash money. Cash money.
Yes. Wow. 2 million bob as overall song of the year, Kisima Awards. Wow.
2012.
2012, eh? Wow. Lakini ilikuwa song kali, iliweza sana by the way kwa muda mrefu.
Tunashukuru. Tunashukuru sana.
Yaani ni ulikuwa ni wimbo nani? Ni wimbo wako umemshirikisha Daddy Owen ama Daddy Owen alikushirikisha, eh?
Ni wimbo wake Daddy Owen alinishirikisha. So me I'm thankful to him because alinileta kwa industry.
Okay. Okay. Oh, okay.
Na yeah, I'm thankful to him.
So Daddy Owen ndio alikuleta kwenye industry?
Yeye ndio tuseme yeye ndio alinifanya hiyo, that was my breakthrough song.
Really?
Yeah. Because mi nilikuwa nishaimba kitambo, lakini after nimeimba Mbona ndio watu walinijua.
Oh. Mhm.
So I'm thankful to him.
Okay. Nikuulize tu Denno, kuna wakati wowote katika maisha yako uliwahi taka kuona? Unajua kila mtu anasema tu ningependa kuona.
Mimi kusema kweli sijawahi kuwa na hiyo azma sana ya kutaka kuona.
Mm. Mm. Mhm.
Labda tu kwa ubunifu, because mi huambia watu naweza taka kuona, naweza taka, because I want people to use what they have well.
Mhm. Okay.
I want, if you have eyes, use them well.
Mm.
If you have legs, kuna watu hawana.
Mm.
And so kuna watu wanaweza, yani if you see that you can see an emoji, unaona ka emoji unacheka, jua kuna mtu hawezi ona hiyo emoji unless aambiwe.
Mm. Mm. Nacheke. Yaani don't take it for granted kwamba unaweza kuona, unaweza kutembea, unaweza kufanya vitu vya kawaida.
Don't take it for granted. Yeah.
Yeah, true.
Because next unaweza pata hauko na God forbid, unaweza pata umeamka zilizima macho.
Mm. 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 Okay.
And you'll have to live.
Yeah. Yeah.
So use what you have well. Na mi huambia watu Massawe, if you want to compare yourself with someone, compare yourself with someone who doesn't have what you have, and you'll see how God has blessed you.
Mm. Wow. Wow. Denno, how was it growing up? Ilikuwaje yes.
Nikigrow.
Ulizaliwa kama huna uwezo wa kuona ama baadaye?
Yeah, nilizaliwa kama sina uwezo wa kuona, lakini nikigrow naweza sema nilipata support sana kutoka kwa familia.
Okay. Ndio.
I didn't feel ni kama, yani hata siku realize sioni.
Hapo awali ulikuwa unaniambia tukiwa off air kwamba ulipelekwa boarding school ukiwa na miaka 6. Hi, surely.
Yes, 19. Yeah, I went to nursery school nikiwa na miaka 6.
Why?
Ni kwa sababu I had to go to a special school.
Mm. Mhm.
And the only special school at that particular time, special schools zilikuwa kaa mbili.
Okay.
Kuna Thika School for the Blind, kuna Meru St.
Mhm. Mhm.
Lucy School for the Blind.
Mhm.
Na kuna moja hapa inaitwa Kilimani.
Okay.
So Kilimani, they didn't have a vacant by then.
Mhm. Yeah.
So ilibidi niende Thika ambako ndio kulikuwa na vacants by then. So nikienda shule, hata madhe ilikuwa ngumu sana kuniwacha because hakujua vile nitasurvive.
Mhm. Mm. Okay. Lakini ulimaliza shule.
Nilimaliza shule.
Okay. Safi. Wewe ni mtoto ngapi kwa familia?
Mi ni mtoto wa pili.
Okay. Mko wangapi?
Tuko watatu tu.
Mko watatu, eh? Na wengine hawana.
Wengine hawana hii changamoto ya kuona mbali.
Okay. Okay. I usually love your spirit by the way, Denno, and your sense of humor. Ati wengine
Yeah.
Thanks, man.
hawana hii changamoto ya kuona mbali.
Mi naona mbali kuwashinda.
I know, right? Denno hajakuja peke yake, msikilizaji, kama ndo unawasha redio hii ni Radio Jambo. Mimi naitwa Massawe Japanni na niko naye Denno ambaye ni mwanamuziki. Ameweza kufika hapa na mke wake Faith Naliaka Karanja.
Nashukuru kuwa hapa.
Yes, karibu sana.
Asante.
Again I'm welcoming you. Faith, hapo awali ulikuwa unasema kwamba familia ya kwako iliweza kukuweka chini,
Yeah. Yeah.
kukufanya uanze kudhania, did I really make the right decision kuolewa na mtu ambaye hawezi kuona?
Ni kweli.
Pengine changamoto zitakuwa nyingi, huyu mtu atakuwa anaweza kukutegemea maisha yake yote.
Yeah, ni kweli.
Nini kilikufanya ukaamua kwamba this is it, huyu, this is the man for me?
Ni conviction na amani ambayo Bwana alikuwa amenipatia kwa wakati ule.
Okay. Mm.
Sababu he came into my life when I was having a very deep challenge.
Mm-hmm.
Alikuja wakati Nilikuwa nimeumia mguu.
Which was?
I got an accident at the place where I was working, na nilikuwa na a very big wound on my foot.
Mm. Mm. Mhm.
So he came into my life at that particular time. Na I got a very, very deep approval because back from where I come from, I was rooted in the church.
Mm. Okay.
So I really believed in God, and I was convicted that it was a time that God had brought him in my life.
Mhm. Mhm.
So it's something that many people doesn't know, or ni watu wengi hawajui kwamba nilikuwa na ugonjwa kwa mguu.
Mm. Mhm.
Nilikuwa na kidonda kikubwa ambacho
Kilikuwa kimesababishwa na nini, ajali? Okay.
mahali nilikuwa nafanya kazi nilipata ajali kidogo ambayo ikasababisha nifanyiwe operation, na hiyo operation ikaacha kidonda kikubwa sana kwa mguu.
Mm. Mhm. Mhm.
So he came in my life when it was healing up.
Okay.
Na ilikuwa ile wakati unajua hata kwa ile age group kwa church, you're looking forward to get married someday and what have you.
Mm. Mm.
So somehow I was depressed. Oh, nilikuwa na ile wasiwasi kwamba sijui maisha yangu yatakuwa aje na what have you.
Mhm. Mm. Okay. Mm.
And it was a time that nilikuwa na hata mimi mwenyewe nimeanza kujidharau kwamba niko na, unajua hii kidonda ilisababishwa nikafanyiwa skin grafting.
Mm. Oh, really?
Yeah, multiple
Kwani kinakaje? What really happened? Ajali gani?
ni ajali ambayo ilisababishwa na, niliambiwa kwa hospitali ilikuwa inaitwa nini? Bacterial infection.
Okay.
Niliangukiwa na kuku. Unaona zile kuku za, okay, zile za, zinaitwaje?
Mhm.
Broilers, zile zinakuanga huko tao.
Yeah. Yeah.
So that I was working as a storekeeper. So in my line of duty ili slip kwa mkono yangu na ikaanguka.
Nini, kuku?
So unajua ikiwa deep frozen iko in a solid form kama jiwe.
Okay.
Sasa ilipoanguka ilinikata kidogo.
We.
Ilinikata tu kidogo tu na damu ikatoka kidogo, nikafanya first aid kidogo na nikarudi kurejelea na kazi yangu.
Mhm. Mm.
So after 1 month hiyo kidonda haikuwa inapona, ilikuwa inaendelea tu kutoa maji, kutoa maji.
Yeah. Yeah.
So after 1 month iliswell mguu wote kuanzia kwa hip mpaka huko chini.
What?
Iliswell. Sasa nilipoenda hospitali nikaambiwa lazima niende nifanyiwe skin graft sababu the area around where iliniangukia, the soft tissues zilikuwa zimeanza kuoza.
Okay.
So ilikuwa kitu kama kiblister hivi, but when they operated walikuta hizo soft tissues zimeoza kabisa.
Okay.
So wakaniambia if I could have gone, wakati ule ningeenda kudungwa ile antitetanus haingekuwa mbaya.
Mm. Okay.
But vile nilikawia ndio ilifanya yeah.
Mm. Mm. Karibu mguu. Okay.
So after nilienda hospitali nikafanyiwa hizo skin grafts triple, okay, nilienda theater mara tatu. Juu ya kwanza ilifail, ya pili pia ikanini kidogo, ya tatu ambayo nilifanyiwa Kenyatta ndio ilishika skin graft.
We. Okay.
Sasa alikuja wakati ilikuwa sasa inapona.
Okay.
So I had so many marks. Unajua skin graft ni ile unakatwa hapa inabandikwa hapo, unakatwa hapa inabandikwa hapo.
Mm. Mm. Mm.
So it took a long time to heal. Na alikuja kwa maisha yangu wakati huo. And I had so many marks juu umekatwa hapa, pamebaki papone.
Mhm.
So nilikuwa hata mimi mwenyewe najiuliza sasa na hizi marks zote, who will ever love me in this situation?
Mm. Mm.
But wakati huo nikiwa na hiyo, I was somehow depressed.
Okay. So did you take advantage that he could not see?
No, no, that is what many people think.
Yeah. Okay. Mm.
But that is why I'm saying ilikuwa approval ya Mungu mwenyewe.
Mm. Okay.
Sababu wakati huo nilikuwa najiliwaza, najiuliza maswali mengi, na nilipata affirmation kwamba whoever will come, yule mtu ambaye atakukubali hataona hizo marks zote, atakukubali vile ulivyo.
Mm. Atakupenda jinsi ulivyo.
Na wakati ufunuo huu ulikuja maishani mwangu, mimi mwenyewe sikuwa najua ambaye atakuja maishani mwangu ni mtu ambaye haoni.
Mm, mhm. Mhm.
Nilikuwa najua ataona, atanithamini tu vile nilivyo na atanipenda na alama zote nilizonazo.
Okay. Mm. Mhm.
Lakini when Denno came into my life is when I remember, nilikumbuka hiyo approval ambayo nilipata. So nika connect na nikaona yeye ni mtu ambaye Mungu amemtuma katika maisha yangu.
Okay. Safi.
Yeah.
Denno na mke wake Faith Naliaka. I like the name Naliaka. Ndani ya studio leo akitusimulia story ya kwao. Ehe.
Yes.
Tuna mtoto?
Yeah, yupo.
Okay. Umri gani?
Ako na mwaka mmoja na miezi 10.
Oh, almost 2 years.
Yeah.
Denno, safari yako ya kwanza kumshika mtoto wako kwa mikono yako ulijihisi vipi?
Yeah. Nilisikia yani, siwezi kuelezea, but nilisikia vizuri sana.
Okay.
Nilisikia yani sasa I'm a proud father.
Okay. Wow.
Sijui kwa Kiswahili mtu anasemaga aje hapo proud.
Yaani kujivunia, unajivunia sana kuwa baba.
Oh.
Okay. Wow.
But ni mtoto napenda sana. Na ananifanyaga niamke kila asubuhi niende nitafute, maana yeye haezi elewa kama kuna kitu chakula mezani.
Okay. Okay. Ndoa yenu iko vipi? Ni ndoa ya kawaida ama ni ndoa? Unajua ndoa za kawaida tunazozana tu kwa hii town. Okay, huyu amemkwaruza huyu, huyu amemkwaruza huyu.
Yeah.
Yaani generally how would you describe your marriage?
Ah, ndoa yetu ni nzuri, nzuri sana, lakini changamoto za kawaida pia zipo.
Normal, eh?
Yeah.
Ni nini kinachokuudhi sana kutoka kwa mume wako Denno?
Sawa.
Relax, wacha leo kila mtu afungue roho.
Okay. Sio kuniudhi kabisa, but we have personality difference. Tuko na tofauti katika naitwaje? Personalities.
Okay.
He says that I am too quiet and I tell him that he anaongea zaidi, anaongea sana.
Okay.
So hapo kidogo ndio tunakwaruzana.
Mnatofautiana.
Yeah.
Okay.
Lakini tunaelewana. We have learned to accept each other the way we are, na tunajua sasa kubalance, tunajua personality differences na tunajua sasa kukubaliana tu hivyo ambavyo tupo.
Okay. Siku moja ushawahi ona kama mume wako ni mzigo?
Not even once.
Okay.
Sababu nilipoenda hata kwao hawakunionyesha hivyo. Na hata watu wote ambao wanamjua, watu wao wote ambao wanamjua hawajai hata kunionyesha hivyo mimi. So nimemchukulia kama mtu ambaye ni wa kawaida na hajawahi, hata sijawahi feel siku hata moja ya kwamba nachoka kuwa na yeye. But instead nashukuru Mungu sana kwa sababu ameleta a big honor into my life. Yeah, namshukuru sana, yani I thank God that I am with him.
Wow.
Yeah.
Ehe, Denno, unasikiaje hayo maneno mazuri yametoka kwa mdomo wa mke wako?
Maneno matamu sana. Nilikuwa nafikiria tutaenda patanisho, lakini nimeona tu tuko sawa.
Okay. Denno, ni kitu gani ambacho kinakuudhi cha mke wako?
Yes. Hiyo kunyamaza pia inifurahishagi sana because yeye ni ananyamaza sana. Ukimuuliza swali na ambayo inahitaji explanation kidogo ananyamaza na haikai vizuri.
Yes. Anakupatia yes and no answers.
Hata hiyo yes hatasema sana.
Okay.
Haikai vizuri sana.
Okay.
But tunaelewana tu. Na kuna ingine kidogo wacha nibane kwa sasa.
Nini?
No, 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 no. We, mimi sitaki kesi baada ya hapa. Fungua roho yako.
Akishakula sapa.
Please, really Denno? Really? Wow, mnatarajia watoto wangapi?
Babe.
Lakini unajua ananiambiaga God gives sleep to those that he loves. Kwa hivyo naamini Mungu anampendaga sana.
Right.
Kwa hiyo
Okay. Mnatarajia watoto wangapi? Mnataka kuwa na watoto wangapi kwa jumla?
mimi nilikuwa nataka 7.
Denno ulali.
Lakini sasa amekataa. Amekataa 7.
So consensus mmefika ngapi?
Consensus tuliagree sasa 3.
Okay.
Yeah.
Wow.
Sasa tuko na wawili.
So 2 more to go.
2 more to go.
Yeah.
Wow. Wow. Denno mwimbaji na mke wake Faith Naliaka ndani ya studio. Una swali 22494, nambari yangu ya SMS, nambari yangu ya simu ikiwa ni 0204445975. Nitakaporudi hewani nitakuwa nikisoma maswali. Okay. 22494 iwapo una swali kwa mwimbaji Denno. Denno, kuna moja nakuuliza kwenye Twitter. Ulipotelea wapi baada ya Mbona? Yeye mara ya mwisho amekuacha kwa Mbona.
Yeye ameniacha huko.
Yes.
Nilifanya story yangu na Bahati and then from there nikapotea kidogo.
Actually, I loved story yangu. Story yangu.
Kutoka hapo unajua katika maisha ya mwanadamu kuna highs na lows.
Yeah. Okay.
Kwa hivyo mimi I was in a low point of my life cause kidogo pesa ilileta shida, hata kama umeongelea 2 million.
Really? What happened, Denno? Okay.
Pesa ilileta shida kidogo na nikawa sasa kuproduce music, hata nikiweza kuproduce music marketing inakuwa ni ngumu.
Okay.
Yeah, and that's how now Bahati came in.
Okay.
Yeah.
Wow.
Oh, naendelea.
Yes.
Okay, so after tumefanya story yangu, nilipopotea, Bahati alifeel ni kama okay, alifeel ninafaa kurudi kwa muziki, na kwa sababu tumekuwa marafiki for a while, alinitafuta tukaongea.
Okay.
Tukaweza ku agree, tukasign mkataba wa kufanya kazi pamoja. So tukaweza kufanya huu wimbo bado pamoja, na hiyo ndio wimbo ambao umenirudisha kwa muziki. Na nataka kushukuru Wakenya Masawe kwa sababu Wakenya wamenisupport sana. They have received me back.
Okay. Umepokelewa vizuri.
Na pia nataka kushukuru Bahati na mke wake Diana kwa sababu hata jana wametusurprise na gari.
Okay. Oh wow.
Yani hiyo ni noma.
Ha?
Yeah.
Yani I call them destiny helpers.
Gari gari gari.
Noma.
Gari gari la magurudumu vum.
Gari. Gari la magurudumu. In fact leo tumekuja na gari yetu.
Oh, who is driving? Nali yako unajua kudrive?
Huyu anajifunza.
Niko shule.
Okay. Oh wow, nice.
Kwa shule anajifunza.
Yeah.
Oh, yani ni marafiki wa kweli eh?
Ni kweli kabisa.
Marafiki wa kweli kabisa.
Okay, si showbiz tu kwa Instagram.
Na tunawashukuru kabisa.
Sio showbiz.
Oh wow.
Sio showbiz.
Wow.
Naweza kuonyesha logbook ni vile.
So oh, logbook ni jina la mume wako?
Yeah.
Oh, now we are safe. Unajua unaweza kupatiwa gari kwa Instagram. Lakini kwa hapa kwa ground si yako.
Vitu ni different.
Vitu ni different my brother. Tunamalizia maswali sasa hivi. Kama una swali talk to me 02044 45 975 ikiwa nambari yangu ya simu. Apora ukiwa Kayole, mambo vipi?
Poa sana Masawe na Deno na Fei.
Ehe, swali lako?
Sina swali, ni kuambia tu kwamba hasa ndio mapenzi ya kweli ambayo tumekuwa tukiomba yapatikane katika Kenya.
Hakika eh?
Na naomba wadumishe hayo mapenzi mpaka wazeeke, wawe na wajukuu na vitukuu na vilembe na vilembekeza.
Amen.
Amen.
Asanti sana.
Umeenda?
Andeso.
Maureen Masawe Japan.
Mamu mamu.
Siku moja nafaa ni kuonyeshe hiyo wimbo wa Mamu vile inaenda.
Sawa mamangu, nakubali. Swali lako ni lipi?
Sasa Maureen, mimi sina swali, lakini kusema kweli Denno amebarikiwa na Mungu.
Ehe.
Unajua Maureen, unaona hiyo wimbo yenye imetoka?
Yes.
Wakati nilisikia mwanzo niliipenda, lakini unajua vile alisema ati alizaliwa Kangemi, hakuwahi kuona mwangaza.
Ehe.
Mimi nilikuwa nimeichukuliaje?
Yes.
Kangemi ni kijiji, sasa hakuna stima, hajawahi ona.
Ehe. Ehe.
Sasa mimi siku ile nimeona anahojiwa kwenye televisheni, haki ndio niliona Denno na nikasikia kweli, nikafili, lakini Mungu anampenda, amebarikiwa, aendelee kushikilia hapo hivyo, na huyo mama amchunge vizuri.
Eh.
Hiyo ni baraka alipewa kutoka kwa Mungu.
Amen. Amen.
Asante sana. Dan ukiwa Narok.
Madhari safi sana.
Mambo? Niambie.
Tusalimia Denno hapo hivyo.
Ni aje?
Deno, mimi niko fresh mtu wangu, acha nikuambie hivi.
Uko sawa?
Unajua Mungu ni mkubwa sana Denno.
Ni kweli.
Sasa swali langu nakuuliza hivi, mama kama Rose Muhando hivi, mmeipatana na yeye akakufunza funza hivi ama vipi Denno?
Niambie. Rose Muhando ni mzuri sana.
Alafu la pili Denno, wewe ni kama shabiki wa timu gani ya hizi timu za nje?
Yes. Ya nje. Mimi ni Mwarsenali.
Shukrani Deno eh?
Arsenal ni ya baba.
Arsenali ni ya baba.
Uko tu sawa. Uko tu sawa by the way. Lakini nasikia mnachapwagwa sana jinsi tu anavyopoteza kura.
We are making a comeback.
Hello.
We are making a comeback.
Hello.
Masinde ukiwa vumilia.
Yes, Masawe Japanni, mambo vipi?
Niko salama kabisa. Swali lako tafadhali.
Mimi ningependa kuuliza hivi Denno, wakati mke wake ameenda safari ya mbali, wamemwacha hapo peke yao, huwa ana survive aje kwa hiyo hali yake?
Yes. Okay. By the way, swala zuri zaidi. Are you independent? Unaweza kujitegemea bila mke wako kuwa karibu na wewe?
Mimi naweza kujitegemea sana kwa sababu wakati nilienda shule, shule yetu huwaga ni kama rehabilitation center, naweza ita hivyo, because
How? Okay. Ile shule ya bweni eh?
wanakufunza kuwa independent, wanakufunza kupika, wanakufunza kujioshea vyombo, wanakufunza kujioshea nguo.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
So siwezi kuumia kama hayuko, pengine kumiss tu.
Mm. Okay. Okay. Lakini unaweza kufua nguo zako.
Kukula nayo lazima nikule.
Unaweza ingia jikoni ukapika eh?
Naweza ingia jikoni nipike.
Ushawahi mpikia mke wako Dennis?
Sijawahi.
Ye?
Wacha tu nisikudanganye.
Hata you?
Okay. Kwa mapenzi ama mke wako akuruhusu?
Unajua sasa, unajua nimeona kama mtu ni chef urudi wewe upike,
Okay. What, no, okay.
si unaona hapo
Faith, what do you do with yourself?
Ndio. Mimi ni mpishi. Nimesomea baking na pastries na pia hot kitchen.
Okay.
Yeah.
Hot kitchen inamaanisha nini?
Hot kitchen ni sio pastry, sio keki na what have you.
Yeah. Okay, yani kupika sasa eh?
Sasa michele.
kupika vyakula vya kawaida.
Oh, ndio inaitwa hot kitchen eh?
Yeah. Yeah, hot kitchen.
I tell you, you learn something new every day. Okay.
Yeah, pia cold kitchen ya kutengeneza ice creams na what have you.
Wow.
Yoga.
Okay.
Hizo sasa.
Ndio maana huyu kuna wakati alikuja kuharibu mwili. Sasa naona what happened? Uliingia gym?
Mazoezi kidogo siku
Eh.
Yeah.
hapa na pale. Tumekuwa tukifanya na yeye, lakini saa zingine yeye unionea.
Okay.
Ni sawa, nashukuru.
Most embarrassing moment.
Ananifanyishanga mazoezi sana.
Most embarrassing moment, Faith.
Tukiwa pamoja ama yangu kivyangu.
Mkiwa pamoja ukaona ai kidogo hapo mume wako amekuaibisha.
Ai! Masawe.
Yeye huniaibisha kila wakati.
Are you serious?
Yeye hulala kwa gari, eh?
Okay. Hii gari mpya umeletewa.
Sijalala kwa hiyo Masawe.
Yaani hapo ndio unapata usingizi mtamu. Okay.
Yeah.
Denno na wewe?
Mimi nitarudia mahali nilitoka.
Okay.
Akishakula sapa.
Akishakula anasumbua. Okay, wow. Anyway, asanteni sana jamani kwa kuja ndani ya studio.
Asante sana.
Wow.
Nashukuru.
Masawe, mimi naishi na huyu mtu karibu, such a humble guy. Oh, wow.
Nashukuru. Nani huyo?
Imerefresh.
Imepotea.
Ngoja sasa mimi ndio hapa ni neighbor huku Kandisi.
Lakini huyo mtu ni Oh yes.
Oh, ni
Ni ukweli eh?
Ni kweli kabisa.
kweli.
Okay.
Huyo ni mtu ananijua.
Saibu Wambugu. Nilibarikiwa kwenda shule ya wasioweza kuona Thika. Hapo ndo nilijua disability is not inability. Yani nilidondokwa na machozi. Wanafunzi hawaoni japo wafanya mambo ambayo sisi tulio na uwezo wa kuona hatuwezi fanya.
Bas, ndo hiyo sasa.
Anaitwa Noti Rosha. Okay. Wow. Maneno yako ya mwisho kwa wasikilizaji, kwa mashabiki wako, maanake kwa kweli pia hata mimi nitakuuliza, unachukua muda mrefu sana bila kutoa mziki, inakuwaje?
Muziki. Sasa naambia wasikilizaji, najua Radio Jambo inasikizwa na zaidi ya watu karibu milioni 10.
Ndio.
So nikiongea hivi wananisikiza.
Tuongezee milioni zingine 10, ni wengi.
Tuongeze 20 eh? Wako sawa.
I tell you.
Wako sawa.
Yeah.
Naweza sema ya kwamba sasa nimerudi, consistency itakuwepo.
Ndio.
In fact, wimbo next natoa mwezi ujao, Mungu akitujalia.
Ndio.
So naomba wanisupport sana kwa hiyo hali, na kwa kunisupport wanaweza kunifuatilia katika mitandao yangu ya kijamii ambayo kwenye Instagram wananipata @DennoMusic, na in fact ni Denno Music tu yote, Twitter, Facebook, Instagram.
Ndio. Okay. Okay. Twitter, Facebook, Instagram, Denno Music.
Yeah.
Wow, asanteni sana Faith. Nichungie kakangu.
Tamchunga.
Akilala atengenezi mziki, akilala kwa gari. Pii, anaamka. Okay.
Nimeshukuru.
Wow.
Masawe, nashukuru sana.
Karibu.
Salimia ndugu yetu, si unamjua?
Karibu sana. Karibu sana. Tamsalimu, tamsalimu.
Salimu sana.
Safi. Jamani, nasema asante sana kwa wale wote ambao wameweza kushiriki kwenye kipindi kuanzia saa 4 mpaka sasa hivi. I don't take any one of you for granted kwamba kila asubuhi mpaka sasa hivi tuko pamoja, tunamaliza kipindi on a high. And today we are trending. Team Twitter, thank you for the love. Thank you. Let's do this same time, same place. Kesho majaliwa ya Mwenyezi Mungu, eh?